Ndio maana tunaanza kutafuta upenyo, ili ikifika saa ya kuomba, hao tunaokutana nao kwenye uwanja wa vita wawe halali yetu. Ili nini? Tuhakikishe kwamba kuna kitu ambacho tunasukuma. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kuomba usiguse ngome ya adui. Kwenye ulimwengu wa roho ni fedhea. Yaani unaomba kwa namna ambavyo adui anasema Yesu ni kweli ameomba, lakini hajagusa ngome yangu, ngome yangu iko salama. Hebu tutamani kila wakati tukiingia kwenye ulimwengu wa roho tuiguse ngome ya adui, tuitikise ngome ya adui. Watu wa Mbezi Luis, mbona mmepoa sana? Au na ninyi mmetembelewa? Mbona mimi nimetembelewa lakini nimechangamka? Yesu asifiwe. Kila wakati tunapoomba, lengo letu lisiwe ni kuomba tu kwamba tumeomba. Lengo letu liwe ni kwamba tunaomba tuguse ngome ya adui, tumtikise, ajue kwamba pale Mbezi Luis kuna watu ambao si kwamba wanapiga kelele, kuna watu ambao wanapigana vita. Sema amina basi iliyoshiba. Yesu asifiwe. Kumbuka kile tunachojifunza. Hatuwezi kukwepa vita, vikwazo na upinzani tunapotarajia jambo lolote jema kwenye maisha yetu. Hatuwezi tukakwepa, hatuwezi tukaepuka. Hakuna namna ambavyo tutaacha kukutana na vita na vikwazo na upinzani tunapotarajia jambo lolote jema kwenye maisha yetu, na tunapoamua kusimama ili kuhakikisha kwamba hilo jema linazaliwa, linatokea kwenye maisha yetu. Vita ni lazima, upinzani ni lazima, vikwazo ni lazima. Kwa nini? Tuna adui ambaye amejiapiza. Nisiseme kwa wingi. Una adui ambaye amejiapiza kwamba hakuna chochote chema kitakachotokea kwenye maisha yako. Kama kuna adui ambaye amejiapiza, basi uwe na uhakika kwamba jema hata kama limekusudiwa na Mungu kwenye maisha yako, ili litokee, lazima usimame, upangue hivyo vikwazo, upangue hivyo vita, upangue hivyo vizuizi vilivyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Lazima. Kama unataka kurelax, uachane na mawazo ya mambo mazuri yenye utukufu kwenye maisha yako. Kama unataka mambo yenye utukufu, mambo yenye heshima yatakayokuweka kwenye nafasi, amua kupambana, amua kukabiliana na vikwazo, amua kukabiliana na vipingamizi. Neno ambalo tumekuwa tukitembea nalo tunalisoma kwenye Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza na wa saba. Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza na wa saba. Lakini nikushirikishe mambo machache jioni ya leo, alafu tuingie kwa ajili ya kuomba. Jana nilikuambia hivi, unapokabiliana na adui, muonyeshe kwamba unaye Mungu. Unapokabiliana na adui kwenye jambo lolote, kwenye ulimwengu wa roho, muonyeshe huyo adui kwamba unaye Mungu ambaye ni moto ulao. Muonyeshe adui. Usijaribu kujionyesha kwamba wewe ndio unayemkabili. Usijaribu kujionyesha kwamba wewe ndio unayeshughulika na ile vita au na kile kikwazo. Muonyeshe adui kama Daudi alivyomwonyesha Goliathi, akamwambia wewe unanijia mimi kwa fumo na fimbo na ngao sijui na nini. Akamwambia mimi ninakujia. Maana Goliathi alikuwa anamuona Daudi, wakati Daudi alikuwa jioni, yeye alikuwa anamuona Mungu anayemkabili Goliathi. Kwa hiyo akamdharau, akamwona Goliathi ni adui ambaye anapigika pamoja na ukubwa wake, ili mradi si mimi ni Daudi ninayemkabili. Sikia mtu wa Mungu, chochote unachokutana nacho kwenye maisha yako, Usikubali kukikabili wewe kama wewe. Kionyeshe, kitamkie, kiambie. Kama ni ugonjwa, wewe ugonjwa, ninakukabili kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wewe umenijia kwa jina lako, unaitwa fibroid, unaitwa kansa, sijui unaitwa malaria, sijui, wewe hilo ndilo jina lako. Mimi ninakukabili kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, kwa sababu adui anapokuja kwako kukupigana vita na wewe, anakukabili wewe, hamkabili Mungu wako. Sasa ni vizuri ukamtambulisha ni nani ambaye anakutetea. Haleluya. Jambo la pili nikasema hivi, usikubali, usiruhusu kuonyesha unyonge mbele ya adui. Chochote unachokabiliana nacho. Kwa nini? Kwa sababu kweli ni kwamba wewe una nguvu kuliko chochote kinachokupinga kwenye maisha yako. Wewe una nguvu kuliko chochote kinachokupinga kwenye maisha yako. Jana tuliangalia neno moja tu, naomba nikusomee na mengine, pengine muda hautaturuhusu kufungua hayo maandiko. Wafilipi jana tulisoma sura ya 2 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5 na waraka kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Waraka kwa Warumi sura ya 8 31. Zaburi 118 mstari, Zaburi ya 118 mstari wa 6 hadi wa 7 na Ayubu 22:28. Tunaweza tukasoma baadhi ya maandiko ili tuweze kuendelea. Jana tulisoma Wafilipi 2:13, anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake lililo jema. Maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake lililo jema. Naomba tusome Wakorinto wa pili 3:5. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura 3 mstari wa 5 anasema hivi. Anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Sio sisi tunaotosha kukabiliana na chochote tunachokutana kwenye maisha yetu, bali tunatosha, tunaweza kukabiliana na chochote kwenye maisha yetu, kwa sababu utoshelevu wetu au nguvu zetu au ukamilifu wetu unatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haya. Warumi sura ya 8:31 tunafahamu ni neno ambalo mara nyingi tunalitumia. Basi tuseme nini juu ya hayo? Rumi 8:31 anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Unajua ile sentensi ya mwisho kwenye Biblia nyingine inasema hivi, Mungu akiwepo upande wetu, ni nani mwenye nguvu kuliko sisi? Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye na nguvu kuliko wewe? Ukweli ni kwamba hakuna. Ukweli ni kwamba hakuna. Na ndio maana kwa yule ambaye ameyaishi maisha ya kimungu na amethibitisha kwamba Mungu yuko ndani yake na Mungu yuko upande wake, Anapokutana na chochote hatetemeki, hana hofu ndani yake, haogopi. Kwa nini? Anajua kwamba yeye aliyeko upande wake anayeitwa Jehova ana nguvu kuliko chochote ambacho kinaweza kusimama mbele yake. Hebu tusome na Zaburi, tusome na Zaburi, tusome na Zaburi, tusome na Zaburi, maneno ya kututia nguvu ili tunapokutana na adui tusiwe wanyonge. Zaburi 118 mstari wa 6 na wa 7. Zaburi ya 118 mstari wa 6 na wa 7 anasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Wangapi ambao wamepata hilo neno kwenye Biblia zao? Hebu naomba ufungue. Fungua Biblia yako kama unayo. Fungua Biblia yako kama bado wewe ni mwanafunzi unajifunza, fungua Biblia yako. Tumeshafika wote? Hebu naomba nihesabu mpaka 3 alafu tusome wote. 1, 2, 3, tusome. Mstari wa 7. Amen. Anasema Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo, kwa kuwa yuko upande wangu, nitawaona wanaonichukia, walioinua vita dhidi yangu wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, moja ya jambo ambalo adui anatamani kulifahamu ndani yako, moja ya jambo ambalo adui anatamani kulifahamu ndani yako ni hili: je, huyu anatambua kwamba ana nguvu kuliko mimi? Naomba tusikilizane binti mlioko pale nyuma, msio kwenye biashara zenu. Adui anatamani ajue ndani yako, je, huyu anajua kwamba ana nguvu kuliko mimi? Adui akitambua kwamba wewe umegundua ya kwamba una nguvu kuliko yeye, umemmaliza. Maana yake anajua hata nikimwendea, ukweli ni kwamba yeye ni mwenye nguvu kuliko mimi. Lakini sikia, adui anapogundua kwamba haujatambua kwamba una nguvu kuliko yeye, anapata nguvu sana. Kila ambacho kinakukabili mtu wa Mungu kwenye mazingira yote, ni kwenye afya, ni kwenye uchumi, ni kwenye ndoa, ni kwa watoto, mahali kokote, ni kazini, kwenye biashara, tambua kwamba huyo adui aliyeinua vita na wewe, wewe una nguvu kuliko yeye. Yesu asifiwe. Naomba nirudie kusomea mistari ya Zaburi. Anasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia au adui zangu wameshindwa. Hebu liweke hilo neno alama kwenye Biblia yako, alafu lisome tena na tena na tena, ili liumbe imani fulani ndani yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Adui, limebaki neno moja la Ayubu, hatutalisoma, liandike, utalisoma wakati unarudia hayo maandiko mengine ambayo tumetangulia kuyasoma. Adui anajua fika kuwa yeye ni dhaifu kuliko wewe, lakini anasema ngoja nijaribu. Yaani chochote kinachokukabili kinatambua kwamba chenyewe ni dhaifu kuliko wewe. Kwa hiyo kinapokukabili ni kwamba kinajaribu. Sasa unapokuwa mnyonge mbele ya adui yako, anagundua kwamba Kwamba kumbe hajijui kwamba yeye ni mwenye nguvu kuliko mimi. Kwa hiyo anakushughulikia, analitimiza lile kusudi lake. Usidhubutu kuonyesha unyonge mbele ya kitu chochote ambacho kinakukabili mbele yako, ndugu yangu. Usionyeshe unyonge, onyesha kwamba wewe una nguvu kuliko hicho kilichosimama mbele yako. Na ukweli ndio huo, wewe ni mwana wa Mungu, Mungu yuko ndani yako, una nguvu kuliko chochote ambacho kinakukabili. Na hata pale ambako adui ajui kuwa una nguvu kuliko yeye, basi muonyeshe wewe si wa kawaida. Pale ambako adui anafikiri kwamba wewe hauna nguvu, basi wewe muonyeshe kwamba unayedhani kwamba hana nguvu, ana nguvu. Ni lugha ya kawaida sana. Adui anaweza akakuchukulia kama mtu mnyonge. Sasa muonyeshe kwamba mimi si mnyonge, mimi ni mwenye nguvu. Kwenye Samueli wa kwanza 17:42, hebu naomba tusome huo mstari, hata kama tumeuzungumza kwa juu juu, lakini hebu tuusome alafu tuone. Samueli wa kwanza 17:42. Samueli wa kwanza 17:42 anasema hivi: hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Yeye Goliati alikuwa anatarajia kwamba kutoka kwenye jeshi la taifa la Israeli linatokea likipande la mtu waingie kwenye uwanja wa vita. Ndicho alichokuwa anatarajia. Alikuwa anatarajia angetokea mtu ambaye amejifunga silaha za kutosha waingie kwenye uwanja wa vita. Lakini anapoangalia anaona kabwana kafupi, kadogo, uso mlaini. Akasema kweli watu wana matatizo eh? Huyu ndiye anakuja kupigana na mimi. Jamani, acheni dhambi. Huyu nitamweka mfukoni niende naye. Ndivyo alivyokuwa anajisemea kwenye moyo wake kwamba huyu naweka mkuki chini, naweka kila silaha chini, na kamata na nyonga kwa mikono. Ndivyo alivyodhani, ndivyo alivyofikiri, lakini alimdharau yeye ambaye alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo kuliko yeye. Sikia mtu wa Mungu, Goliati angetambua kwamba huyo anayekuja amebeba nguvu ya kuniangamiza, na ushujaa wake angetimua mbio aiponye roho yake. Lakini kwa sababu ya dharau anamwambia Daudi, wewe unanifuata mimi na kombeo, nimekuwa ndege. Unanifuata na kombeo mtoto, nimekuwa ndege. Unajua alivyomsemesha Daudi, Daudi akaanza kumkimbilia. Sikia mtu wa Mungu, ukiwa na Mungu ndani yako una uhakika wa kumshinda yeyote ambaye anainuka, chochote ambacho kinainuka kinyume kwenye maisha yako. Hii ndio furaha ya kuwa na Mungu kwenye maisha, tena Mungu aliyeko upande wetu, kwamba adui anapopanga vita, anapanga vita kukukabili wewe, lakini anayepigana vita ni Mungu. Adui anapanga vita kukukabili wewe, lakini anayekutana naye kwenye hivyo vita ni Mungu. Unajua Goliath angepewa kanafasi kadogo kakurudi kuishi, aangalie aliyeniangusha ni huyu, angesema huyu mtoto kuna nguvu inayotenda kazi ndani yake. Kwa hiyo angeambiwa arudie tena vita na Daudi, asingekubali.
Maana angesema si Daudi ninayepigana naye, bila shaka ninachokabiliana nacho ni nguvu iliyoko ndani ya Daudi. Mtumishi mmoja anasemaga hivi, kama adui alifikiri kwamba atapigana na wewe dakika 5, hebu mmalize dakika ya kwanza ili ajue kwamba yuko Mungu aliye hai. Yeye alifikiri kwamba dakika 5 ndizo zitakazowatosha akutoe raundi. Ile dakika ya kwanza tu, hebu mshughulikie ajue kwamba wewe si wa kawaida. Na adui anakuaga na kawaida hii, mtu wa Mungu. Akikushinda leo, kesho anakuja kwa mtazamo ule ule wa kukushinda, na wewe kama hujajipanga utashindwa tena. Lakini adui akiingia kwenye mapambano na wewe leo, ukamshughulikia, akakutana na ambacho hakutarajia kukutana nacho kesho kwako, kesho akipanga vita na wewe anachukua tahadhari mara 10. Hivi umeelewa? Ukampiga adui leo, usifikiri kwamba kesho atakuja katika hali ya kawaida. Ni sawa na mtu aliyefikiri kwamba angeweza kukuambia neno la kipuuzi alafu mchukulie kawaida, lakini akakutana na maneno makali kutoka kwako. Kesho atafikiria neno la kukuambia, huyu si wa kuchezea, lazima nifikiri ninasema na yeye kitu gani. Bwana asifiwe. Mambo ya kuchukulia tahadhari dhidi ya upinzani wowote unaokutana nao kwenye eneo lolote, kwenye jambo lolote kwenye maisha yako. Hatutamaliza, yako mambo matano, hatutamaliza. Tutazungumza moja au mawili halafu tuombe. Mambo ya kuchukulia tahadhari dhidi ya upinzani wowote unaokutana nao kwenye jambo lolote katika maisha yako. Jambo la kwanza, usimdharau adui unapomkabili. Usimdharau adui unapomkabili. Kwenye kitabu cha Joshua sura ya 7 mstari wa 3 na wa 5. Joshua sura ya 7 mstari wa 3 na wa 5. Kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 3 na wa 5. Tunajifunza watu wa Mungu ili litusaidie, maana maisha yetu yamejaa vita kila wakati. 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, kitabu cha Joshua. Anasema hivi: wakarejea kwa Joshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3, wakaupige Ai. Usiwataabisha watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Mstari wa 4. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuata kutoka Mbego mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Usimdharau adui yeyote unapomkabili. Kwa nini? Dharau haitakuacha salama. Unapomkabili adui yoyote, jipange, jiweke sawa, hakikisha kwamba una nguvu ya kutosha kupigana naye. Huu ni mfano mzuri sana wa jeshi la wana wa Israeli. Wamepigana vita ya kwanza na taifa lenye, na jeshi lenye nguvu na mfalme mwenye nguvu, wakamshinda kirahisi sana. Lakini baadaye wanapojiandaa kwa ajili ya kuikabili Ai, watu walioenda kuipeleleza nchi ya Ai wanamwambia Joshua, wale watu ni wachache tena ni wanyonge, usipeleke jeshi lote, chagua tu watu wa 2,000 au 3,000 uwapeleke wakaiangamize ile nchi. Na Joshua anakubaliana na wazo lao, lakini sikia, Wanapoingia kwenye malango ya Ai, wanakutana na upinzani ambao hawakuutarajia. Wanakutana na upinzani ambao hawakuutarajia. Matokeo yake wakapigwa cha kwanza, cha pili wakakimbizwa mpaka kwenye kambi yao, lakini cha tatu mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Maana yake Joshua angewaambia tena kesho kuna vita, hakuna mtu angechukua mkuki. Yaani hakuna mtu angeenda. Kwa nini? Mioyo imeyeyuka. Walimdharau adui. Usimdharau adui yeyote unapomkabili. Naomba usilichukulie kama jambo dogo na la kawaida. Unapomkabili adui yeyote, jipange na Mungu wako. Hawa watu walichokosa ni kujipanga na Mungu, ni kumtaka Mungu waende na yeye vitani. Walisahau kwamba aliyewapigania kwenye vita ya kwanza ni Mungu. Hawakwenda na Mungu vitani. Usimkabili adui yoyote katika kumdharau. Unapojua kwamba huyu ni adui, utamwambia Mungu, wewe ndiye nguvu zangu. Hata kama unaona kama ni mdogo, usimdharau mtu wa Mungu. Jipange. Bwana asifiwe. Jambo la pili, usimwogope adui anayesimama mbele yako hata kama anatisha. Usimwogope adui anayesimama mbele yako hata kama anatisha. Tumeona neno la Samueli wa kwanza 17:46. Lakini tuangalie neno la Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza na kitabu cha Ayubu sura ya 5:15. Kumbukumbu la Torati 20:1 na Ayubu 5:15. Naomba tuanze na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza. Anasema hivi: utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Mstari wa pili anasema, na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Ukiendelea kusoma utaona hayo maneno ambayo kuhani atasema na watu, atapaswa kusema na watu ili kuimarisha mioyo ya watu, hasa kuwaonyesha kwamba vita si vya kwao, vita ni vya Bwana. Unapokutana na adui yoyote na changamoto yoyote na upinzani wowote na vita vyovyote, usiogope. Usiogope. Yuko Mungu aliyeko upande wako. Yuko Mungu aliye mtetezi. Kitabu cha Ayubu sura ya 5:15. Kitabu cha Ayubu sura ya 5:15. Nitaomba tuishie hapo, tusimame kwa ajili ya kuomba. Kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 15. Anasema, lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa muhitaji na mkono wake aliye hodari. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa muhitaji na mkono wake aliye hodari. Kwa nini anazungumza kwa habari ya upanga wa kinywa? Moja ya silaha ambayo adui anaweza akaitumia kutengeneza mazingira ya kukushinda. Naomba ulisikie hili, mtu wa Mungu. Moja ya silaha ambayo adui anaweza akaitumia kutengeneza mazingira ya kukushinda dhidi ya kile ambacho amekiinua kwenye maisha yako ni maneno. Ni maneno. Neno linaweza likawa ni la dhahiri au likaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho likapita kwenye mawazo yako. Wale tuliojifunza kwa habari ya nafsi wanaelewa. Nafsi ina uwezo wa kulichukua neno lililotamkwa kwenye ulimwengu wa roho pale Arusha, Hujalisikia, hakuna mtu aliyekuambia, nafsi ikalileta kwako. Kwa hiyo adui anapopanga vita na wewe, moja ya jambo ambalo analikusudia ni kusema maneno ambayo yatakufikia kwa namna yoyote ili kukutengenezea hofu, ili kukutengenezea hofu, ili kukutengenezea mashaka, ili kukuonyesha kwamba katika hili wewe umekwisha, katika hili hautavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakutengenezea hofu. Nilikutana na ndugu mmoja akanieleza jambo ambalo alikuwa anapitia kwa siku kama 2-3. Kaniambia, mtumishi, kwa kweli, yani usiku ninaenda uani haja ndogo zaidi ya mara 6. Yaani alivyoniambia tu nikajua sauti ambayo tayari imeshaingia kwake. Nikamwambia ehe. Akaniambia kwa kweli hata kichwa nasikia kama kina maumivu fulani kwa mbali. Nikamwambia ehe, mimi nimeshajua ambacho kimeshaingia ndani. Akaniambia hata mwili, yani nasikia uko katika hali ya uzito, mwili wangu unachoka, hata nikiamka asubuhi sina kuchangamka. Nikamuuliza okay, kwa hiyo umeshaambiwa kwamba una sukari? Ndicho ambacho adui alikuwa ameingiza ndani yake. Kwa hiyo alikuwa na ujasiri wa kukabiliana tena na kile ambacho kilikuwa kimesimama ndani yake. Kwa nini? Adui alishampa taarifa kwamba kwa hiki tayari sukari. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna watu ambao wameita sukari kwenye afya zao wenyewe wakati walikuwa wana sukari. Ukweli ni huo. Umekubaliana na taarifa ya uongo ya adui ya kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya vitu ambavyo vimepita pita kama dalili, kama dalili, ukasema hii ni sukari kabisa. Hii ni sukari kabisa. Ikawa sukari kweli. Lakini uliyeifungulia mlango, uliyeipa kibali cha kuwepo ndani yako ni wewe. Wewe ni dalili uliona, badala ya kubatilisha ukasema kweli hii ni sukari, wala hakuna haja ya kwenda kupima, na acha kutumia sukari kuanzia sasa. Nani amekwambia? Hayo ni maneno ya adui kwenye ulimwengu wa roho. Ni wangapi ambao wamepata taarifa za uongo? Naomba nitumie mfano huu ambao tulikutana nao hapa mwezi wa 9. Yule ambaye tulizungumza naye, kama atakuwa ananisikiliza ataniwia radhi, ni kwa ajili ya kusaidia watu. Akaniambia mtu mmoja kwamba kwa kweli ninavyosikia kwenye koo langu, mtumishi, hata usiku silali. Nikamuuliza kwenye koo kuna nini hata ukose usingizi? Akaniambia kwa kweli hata ninapojiangalia kwenye kioo huku kabisa, huku ndani kwenye koo kumekuwa kwekundu. Nikamuuliza sasa wekundu kwenye koo unakusudiaje kulala? Sasa mimi nimeshajua ambacho shetani ameshamhubiria, saratani ya koo. Nikamwambia sikia, achana na ujinga wa shetani, una kansa wala utapata kansa. Akaema hivyo. Sikia, kuanzia siku hiyo mpaka tunavyozungumza sasa ni salama. Kuna neno lililotamkwa kwenye ulimwengu wa roho, Biblia inaliita upanga wa kinywa cha adui. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna watu ambao wamekubali kushindwa mbele ya adui zao kwa ajili ya taarifa za uongo zilizopenyezwa kwenye masikio yao. Kwa hiyo anamkabili adui akiwa tayari amekubali kushindwa, ni mnyonge, ni mdhaifu. Unaenda kwenye interview, kwa kweli kama utafanywa interview na watu fulani, usitarajie kupita. Huo ni upanga. Huo ni upanga kwenye kinywa cha adui, unaotoka kwenye kinywa cha adui. Usikubaliane na neno lolote ambalo linakuja kwako kukuonyesha kwamba wewe ni dhaifu, kwamba wewe umeshindwa, kwamba katika jambo hili hautaweza. Nani amekwambia hautaweza? Mungu ameshasema unaweza. Huyo anayekwambia hataweza ametokea kona ipi? Ni wa upande wa pili. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu taarifa yoyote ikudhoofishe. Kile ambacho Mungu amekupa kukiona kiendee.
Bila kuangalia upande wa pili unasemaje, nini kimesimama upande wa pili, kiendee kwa ujasiri wote. Sikia mtu wa Mungu, Daudi angeliruhusu neno la Goliati liingie ndani yake kwamba huyu ni kijana mdogo tu, tena mwenye mwili mlaini na sura nzuri. Angeruhusu hiyo sauti ndani yake, angesema kumbe huyu mzee ndivyo anavyoniona, hapa nimeisha. Hakuruhusu. Alijua kwamba mimi ni mwenye nguvu, nimetoka upande wa Bwana, yuko aliyeko upande wangu, huyu ninamwangusha. Ndicho alichosimama nacho. Hebu mtu wa Mungu, simama na mawazo ambayo yamebeba ushindi kwa kila jambo, kwa kila jambo. Wale ambao watajaribu kukushambulia juu ya mtazamo wako, waweke pembeni. Sijui nitumie lugha gani, waweke pembeni. Ndugu, katika hili kwa kweli huwezi. Jaribu kwa namna nyingine, au jaribu mahali pengine, au fanya kitu kingine, lakini sio hiki. Tunahitaji kusimama kwa ajili ya kuomba. Tunahitaji kusimama kwa ajili ya kuomba. Naomba nikutajie mahitaji yetu na nikutajie kabisa mahitaji ambayo tumebakisha. Tumebakisha kama siku mbili kutoa siku ya leo kwa ajili ya kuomba. Na kwa kweli ninatamani siku zilizoko mbele yetu ziwe nyingi kwa maombi, ziwe muda mwingi kwenye maombi. Leo tunaomba kwa ajili ya mambo manne. Tunaweza tukaenda na moja, tukamaliza, tukaingia la pili, tutaenda kwa namna hiyo ili tutengeneze mazingira mazuri. Jambo la kwanza, tunaomba kwa ajili ya anga la Mbezi Luis. Nguvu yoyote ya adui katika anga, roho zozote zilizosimama kama vizuizi katika anga, lakini tunaingia kupindua kila kilichosimamishwa cha adui kwenye hili anga. Hilo ni la kwanza. Hitaji la pili, tutaomba kwa ajili ya mioyo ya watu wa Mbezi Luis. Cha kwanza, mioyo yao iachiliwe na chochote ambacho kimeishika. Cha pili, utayari kwenye mioyo yao kwa ajili ya Bwana. Cha tatu, hofu ya Mungu ndani ya watu wa Mbezi Luis. Hilo ni hitaji letu la pili. Hitaji la tatu, tutaendelea kuomba kwa ajili ya watumishi ambao Mungu amewapa kusimama katika zamu Mbezi Luis na viongozi wa idara na vikundi mbalimbali, au ni viongozi. Nne, tutaomba kwa ajili ya vikundi vyote vilivyoko Mbezi Luis. Kesho tuna mahitaji matatu. Na kushirikisha hili, kesho tuna mahitaji matatu. Hitaji letu kubwa, tutaomba kwa ajili ya uzao. Hilo ni hitaji letu kubwa la kesho. Lakini hitaji la pili, tutaomba kwa ajili ya vile ambavyo vinatuzuilia tukimwona Mungu kwenye mioyo yetu. Kumbuka nimekuambia kwamba safari ya kushughulikia moyo sio safari fupi, ni jambo la muda mrefu. Lakini jambo la tatu, tutaomba sana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Siku ya Jumamosi tutamalizia juma letu na kuwaombea watu wote wanaosafiri na kumwomba Mungu atupe kumaliza mwaka kwa ushindi. Jambo la pili, kwa Jumamosi tutaomba sana. Tutaomba sana kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi. Tutaomba sana kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi. Bwana asifiwe. Naomba tusimame kwa ajili ya kuanza maombi yetu. Naomba tusimame tuanze maombi yetu kwa ajili ya siku ya leo. Naomba ujipange kuomba, mtu wa Mungu. Hebu tamani tena ule upenyo wa jana, hata kama kuna vita, hata kama kuna uzito kwenye anga, lakini hebu usikubali. Usikubali kuomba kilegevu. Usikubali kuomba katika hali ya kawaida. Omba kama mtu ambaye unatarajia maombi yako yasababishe jambo. Omba kama mtu ambaye umetumwa kubadilisha kitu kwenye ulimwengu wa roho. Chochote ambacho kinahitaji kubadilishwa Mbezi Luis, na kuhakikishia kinakutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kinahitaji kubadilika Mbezi Luis kinakutegemea wewe. Kwa hiyo omba kama mtu ambaye mbingu zinakutazama. Usiombe kama mtu wa kawaida. Usiombe kama mtu wa kawaida. Omba kama mtu ambaye Mbingu zinakutazama. Waimbaji tafadhali, waimbaji tafadhali, kwa dakika moja mbili tunaabudu, alafu tutaingia kwenye kuomba. Wewe ni Alfa. Kimbieni basi ninyi si vijana jamani. Na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni Alfa,
Wewe ni Alfa na
Na Omega,
na Omega,
Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu, wastahili. Wewe ni Alfa
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
na Omega. Baba, tunakuabudu jioni ya leo, wastahili, wastahili. Wewe ni Alfa
Wewe ni Alfa
Wewe ni Alfa na
na Omega.
na
Baba, twakuabudu,
Omega,
twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
wastahili, wastahili
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
sifa, twakuabudu, wastahili, wastahili.
wastahili
Sifa na heshima ni zako,
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
twakuabudu Bwana, wastahili, wastahili.
wastahili
Heshima ni zako, twakuabudu, twakuabudu, wastahili, wastahili.
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili
Unaweza ukainua mikono yako juu, mwadhimishe Bwana, mwambie peke yake anastahili sifa na heshima.
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Wastahili Baba, wastahili. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wastahili.
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Twakuabudu, twakuabudu.
Wewe ni mwanzo tena mwisho,
Tena mwisho twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Hey Yesu, wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
wewe mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni mwanzo
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
tena mwisho, twakuabudu peke yako Bwana, wastahili. Wewe ni mwanzo
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
tena mwisho, Baba, tunakuabudu, tunakuabudu, wastahili, wastahili,
Wastahili
sifa.
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Twakuabudu, twakuabudu, wastahili Baba, wastahili
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
sifa ni zako, tunakupa sifa na heshima Bwana. Wastahili, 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 twakupa
Yes.
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, twakupa utukufu,
Twakupa
utukufu ni wako
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Baba, wastahili, wastahili Yesu, twakupa utukufu.
twakupa
Mpe Bwana utukufu, mpe Bwana moyo wa shukurani. Twakuabudu, twakuabudu, wastahili Baba, twakupa utukufu, pokea utukufu na heshima.
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Twakuabudu, twakuabudu, wastahili, twakupa utukufu, pokea utukufu Bwana.
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Twakuabudu, twakuabudu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliyetukuka, twakupa utukufu.
twakupa
Muumba wa mbingu na nchi, wewe umejawa na rehema, wewe umejawa na sifa Bwana, twakuabudu.
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Twende mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya anga, kwa ajili ya anga la mahali hapa, kukabiliana na kila nguvu ya adui, kukabiliana na kila roho na kila kizuizi na chochote ambacho adui amekiweka katika hali ya anga, ili kushindana, ili kuzuilia kile cha Mungu. Twende kwa ajili ya kuomba. Bwana akutie nguvu mtu wa Mungu kwa ajili ya kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ambaye kwa neema na huruma zako umetuita katika zamu hii, e Bwana, ili tuweze kusimama kwa ajili ya kuomba, ili kulithibitisha lile kusudi lako, kulithibitisha lile shauri lako, lakini kuonyesha nguvu zako e Bwana na uweza wako. Baba, tuko mbele za uso wako. Asante kwa ajili ya yale ambayo umesema na maisha yetu. Asante kwa ile mbegu ambayo umeipanda e Bwana kwenye mioyo yetu kupitia neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya maarifa uliyoiachilia ndani ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya uweza ambao umetuvika e Bwana. Asante kwa ajili ya nguvu ambayo umeijaza ndani yetu kwa ajili ya kusimama katika zamu hii, kwa ajili ya kusimama katika wakati huu, kwa ajili ya lile kusudi lako, ili kulithibitisha, ili kulidhihirisha katika nguvu na katika uweza. Uinuliwe e Bwana, uhimidiwe e Bwana, utukuzwe e Bwana, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Bwana, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Bwana. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, uliyejaa rehema, uliye mwaminifu, uliyesimama upande wetu e Bwana. Hili ndilo tunatambua na tunajivuna kwa ajili ya jambo hili, kwamba katika maombi haya, katika vita hivi, hatuko peke yetu, uko upande wetu, uko pamoja nasi, sawasawa na neno la Warumi sura ya 8:31. Tuseme nini basi juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwapo upande wetu, sisi tuna nguvu kuliko maadui zetu. Mungu akiwa pamoja nasi, sisi tuna nguvu kuliko watesi wetu. Mungu akiwa pamoja nasi, sisi tuna nguvu kuliko wale ambao wanashindana kinyume chetu juu ya kile ambacho Mungu amekusudia kwamba kupitia maisha yetu kikadhirike.
Kikathibitike mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu. Baba wa rehema, mwenye enzi yote, jioni ya leo tunasimama tena ili kuomba kwa ajili ya Mbezi Luis. Jioni ya leo tunasimama tena ili kuomba kwa ajili ya Mbezi Luis, ili kushindania kila ambacho Bwana wewe umekikusudia, ili kushindania kila ambacho wewe Bwana wewe umekusudia kwamba kitokee, kwamba kizaliwe mahali hapa Jehova, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya jina lako, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini umetujulisha kwamba kila lililo jema lenye utukufu wako halikosi vita, halikosi maadui, halikosi upinzani. Nasi tunajua kwamba kwenye ulimwengu wa roho wako maadui waliotapakaa, waliotandaa ili kushindana na kile cha kwako. Kwenye ulimwengu wa roho wako maadui waliosimama, waliojiapisha kwamba e Bwana, kila ambacho kimekusudiwa na mbingu zako hakitatokea, hakitazaliwa, hakitaonekana mahali hapa. Lakini Yehova, sisi tunajua kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, na wala kusudi lako halijawahi kuzuiliwa. Kusudi lako halijawahi kuzuiliwa. Alipotaka kuzuilia kusudi lako pale Edeni, adui ulifanya iliyo bora zaidi, ulifanya kwa uzuri zaidi. Ndivyo inavyotukia kila mahala ambako adui anasimama ili kupingana na wewe, kile ambacho anakipinga unafanya kwa uzuri, unafanya kwa ubora, maana wewe ni Mungu uliye katika ukamilifu, maana wewe ni Mungu mwenye enzi yote, wewe usiyeshindwa, mwenye nguvu zote, wewe usiyenyamaza kwa ajili ya kusudi lako. E Bwana, na sisi jioni ya leo tunasimama tena kwa ajili ya anga la mahali hapa, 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 na kila aina ya nguvu iliyoachiliwa kwenye hili anga, na kila aina ya nguvu iliyoachiliwa kwenye hili anga, kila aina ya roho iliyosimama kwenye hili anga, kila aina ya roho iliyosimama kwenye hili anga. Bwana tunasimama, Bwana tunasimama na mamlaka uliotupa Yehova, tunasimama na mamlaka uliotupa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa mkono wako na kwa uweza wako tunavikabili hivyo vita kwenye hili anga, kwa mkono wako wenye nguvu na uweza, kwa majeshi yako yatokayo juu, tunavikabili hivyo vita ambavyo vimesimama kwenye hili anga, vimesimamishwa kwenye hili anga. Tunamkabili kila adui ambaye amesimama kwenye hili anga, tunaikabili kila roho ya adui iliyosimama kwenye hili anga, kila nguvu ambayo inashindana na kile cha kwako, kila nguvu ambayo inashindana, inapingana na shauri lako, tunaikabili hiyo nguvu ya adui, tunaikabili hiyo nguvu ya adui kwa uweza wako, kwa nguvu yako, kwa uweza wako, kwa nguvu yako, kwa uweza wako, kwa nguvu yako, tunaikabili kila nguvu ya adui kwenye hili anga. Ni nguvu ya uchawi, ni nguvu ya miungu, chochote ambacho kimeinuliwa, vilivyoinuliwa kwa njia ya ibada, vilivyoinuliwa kwa njia ya sadaka, vilivyosimamishwa kwa njia ya maneno, vilivyosimama kwa namna ya uchawi, tunavikabili kwa upanga wako, tunavikabili kwa moto wako, tunavikabili na nguvu yako, tunavikabili na mkono wako, tunavikabili na uweza wako, kwa jina la Yesu. Kila ufalme uliomilikishwa kwenye hili eneo, huo ufalme jioni ya leo tunauangusha, tunauangusha, tunauangusha. Utawala wote wa giza, utawala wa giza uliosimamishwa, uliosimikwa kwenye hili eneo, utawala wa giza uliosimikwa kwenye hili eneo, utawala wa giza uliosimikwa kwenye hili eneo, utawala wa giza uliosimikwa kwenye hili eneo, tunauangusha, tunauangusha, tunauangusha huo utawala, huo utawala, huo utawala, huo utawala unaanguka, unaanguka. Utawala uliosimamishwa kwa njia ya ibada tunauangusha. Huo utawala wa giza, huo utawala wa miungu, huo utawala wa kichawi uliosimamishwa kwenye hili anga, kwenye hili eneo, tunauangusha huo utawala kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaangusha huo utawala. Kila ibada iliyofanyika ili kusimika huo utawala tunaifuta, tunaifuta hiyo ibada kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Kila aina ya sadaka, sadaka ya damu za watu iliyotolewa ili kusimika utawala wa giza, ili kutimika ufalme wa giza, ili kusimika utawala wa giza mahali hapa, tunabatilisha.
Hiyo sadaka, tunabatilisha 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 hiyo sadaka, hiyo ibada tunafuta, tunabatilisha, tunafuta, tunabatilisha hiyo sadaka, hiyo ibada. Kila madhabahu iliyojengwa mahali hapa ikafanywa ibada ili kuinua falme wa giza, ili kuinua utawala wa giza, hiyo madhabahu ianguke sasa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa asili. Hiyo madhabahu ipasuke, ipasuke, ipasuke. Hiyo madhabahu ipasuke, hiyo madhabahu ipasuke, hiyo madhabahu ianguke, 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 ianguke. Hiyo madhabahu ianguke, hiyo madhabahu ianguke, hiyo madhabahu ianguke, hiyo madhabahu ianguke, hiyo madhabahu ipasuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapindua viti vya enzi vilivyosimikwa kwenye ile eneo na hao ambao wamevikalia, tunavipindua hivyo viti, tunavipindua hivyo viti, tunavipindua hivyo viti, tunapindua hizo meza za maadui, tunapindua hivyo viti vya enzi vya adui, tunavipindua, tunavipindua kwenye anga hili, kwenye hili anga, kwenye hili anga, viti vya enzi vianguke, vipinduke, meza za adui zipinduliwe, meza za adui zipinduliwe, meza za adui zipinduliwe. Kila ngome iliyojengwa kwenye hili anga, kila ngome iliyojengwa kwenye hili anga, hiyo ngome inapasuka kwa moto, kwa radi ya moto, kwa radi ya moto, kwa radi ya moto. Hiyo ngome inapasuka, hiyo ngome inapasuka, kila ngome inapasuka, kila ngome inapasuka, kila ngome inapasuka, kila ukuta unaanguka, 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 kila ngome inapasuka, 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 kila roho iliyosimama kwenye hili eneo, vizuizi vilivyoachiliwa vinaondoka, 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 hivyo vizuizi vinaondoka, vinaondoka. Maneno yote yaliyosimama kwenye hili anga tunayafuta, tunayafuta. Ngome ya maneno inapasuka, ngome ya maneno inapasuka, ngome ya maneno inapasuka, ngome ya maneno inapasuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngome ipasuke. Ngome ya uchawi inapasuka, ngome ya miungu inapasuka, hiyo ngome ya miungu inaanguka, hiyo ngome ya miungu inaanguka, hiyo ngome ya miungu inaanguka, hiyo ngome ya wachawi inaanguka. Ngome ya wachawi anguka, anguka, anguka. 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 Unaanguka, unaanguka, ewe ngome ya wachawi unaanguka. Ngome ya wachawi anguka, anguka, anguka. Ngome ya wachawi anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu. Ngome ya wachawi anguka, ngome ya wachawi anguka, ngome ya wachawi anguka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ngome ya wachawi anguka kwenye ile eneo la Mbezi Luis, ngome ya wachawi anguka, tunaichoma moto, tunachoma moto ngome ya wachawi, tunaiwashia moto, tunaiwashia moto ngome ya wachawi, tunaiwashia moto. Yes fire, yes fire kwenye ngome ya wachawi, kwenye ngome ya wachawi tunapeleka moto, kwenye ngome ya wachawi, kwenye ile eneo, kwenye ile anga tunapeleka moto, kwenye ngome ya wachawi, kwenye ngome ya chawi, kwenye ngome ya wachawi tunapeleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye hiyo ngome, peleka moto kwenye hiyo ngome, ngome ya wachawi, ngome ya wachawi iteketee, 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 ngome ya wachawi iteketee, ngome ya wachawi teketea, ngome ya wachawi teketea, teketea, ngome ya wachawi teketea, ngome ya wachawi pasuka, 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 anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome ya wachawi teketea, pasuka, teketea, pasuka, anguka, anguka, anguka. Leo ngome ya wachawi imevamiwa, imevamiwa. Ngome ya wachawi kwenye anga, Kwenye anga imevamiwa, ngome ya wachawi mahali kokote iliko, kambi ya wachawi imevamiwa, kambi ya wachawi imevamiwa, kambi ya wachawi imevamiwa. Waka moto, waka moto, kambi ya wachawi, waka moto, kambi ya wachawi, waka moto, kambi ya wachawi, waka moto, ngome ya wachawi, waka moto, ngome ya wachawi, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, kila ngome ya adui waka moto. Tunapeleka moto, tunapeleka moto kwenye kila ngome, tunapeleka moto kwenye kila ngome, tunapeleka moto. Rika baba baba baba, riko posikiria, rika pakorobo, rimosaka, rabo sikiria, rokosaka, ripakoria, sandaboshete, rekesira, rikama, dorobosaka. Achilia huo moto, peleka huo moto kwenye hiyo ngome, peleka huo moto, peleka huo moto. Yehova ni moto ulao, Yehova ni moto ulao, anazikabili hizo ngome kwa moto, kwa moto. Yehova anazishukia hizo ngome na moto wake. Yehova anazishukia hizo ngome na moto wake. Ngome za wachawi, ngome za wakuu wa giza, ngome za wachawi, ngome za wakuu wa giza, ngome za wachawi, ngome za wakuu wa giza, ngome za wachawi, ngome za miungu. Baba anazishukia na moto wake, anazishukia na moto wake, anazishukia na moto wake. Jehova anazishukia hizo ngome na moto. Jehova anazishukia hizo ngome na moto, anazishukia hizo ngome na moto, anazishukia hizo ngome na moto, hizo ngome na moto, hizo ngome na moto. Zinaharibiwa, zinateketea, zinapasuka, zinaharibiwa, zinateketea, zinapasuka hizo ngome. Endelea kuachilia, endelea kuachilia moto kwenye hizo ngome, kwenye hizo ngome, achilia moto kwenye hizo ngome, hizo ngome ziwake moto, ziwake moto, ziwake moto, hizo ngome ziwake moto kwa jina la Yesu. Hizo ngome ziwake moto, hizo ngome ziwake moto. Roho yoyote ya upinzani iwake moto, iwake moto. Nguvu yoyote inayoshindana na shauri la Bwana iwake moto, iwake moto. Hiyo roho iliyobebwa kwenye mioyo ya watu inayoshindana na kazi ya Bwana na shauri la Bwana, hiyo roho iharibike, hiyo roho iharibike, hiyo roho iharibike, hiyo roho iharibike, hiyo roho iharibike. Rikaboshete Rapa korobosaka, rikandarabosi, rikosaka, mandorobosa, rikamandira, kosikiria, rapakoria, sakarabosa, mandorobosa, rikamasaka, rikomosika, karamasa, dorobosa, rikosaka, rabosika, rimosaka, yandorima, sikiriando, rokosata, yandorobosa, rikabababa, rikoboshata, rikomosika, rikomosaka. Endelea kuomba. Ramandoria, sikirianda, rakosiki, raboshata, dorobosiki, rikomosika, rapakoria, serementa, mandorobosa, rakamando, rikosiki, rikosaka, raboshata. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa vita, sante Bwana Mungu wa vita. Tunajua kwamba ni wewe ambaye umeikabili hiyo ngome, umezikabili hizo ngome na kila roho iliyosimama kinyume chako kwenye hili eneo. Ni wewe ambaye umezikabili hizo roho, ni wewe ambaye umezikabili hizo ngome kwa nguvu yako, kwa uweza wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na kila ambacho unakikabili Baba kinaanguka, Baba kinaanguka, kinaharibiwa, kinaharibiwa, kinateketewa, maana umekikabili kwa moto wako, umekikabili kwa moto wako, umekikabili kwa moto wako, umekikabili kwa uweza wako, umekikabili kwa moto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana kwa uaminifu wako, Mungu wa vita, Baba wa rehema. Ndipo tunainua mioyo ya watu wako wa Mbezi Luis, tunawaleta kwako e Bwana, tunaleta mioyo ya watu wako iliyokamatwa, iliyofungwa, iliyoshikwa na adui kwa namna mbalimbali. Tunawainua watu wa Mbezi Luis mbele zako Bwana, tunaileta mioyo yao kwako. Tunaomba damu ya Yesu iachiliwe kwa ajili ya mioyo, damu ya Yesu iachiliwe kwa ajili ya mioyo, damu ya Yesu iachiliwe kwa ajili ya mioyo, damu ya Yesu iachiliwe kwa ajili.
Ya mioyo ya watu wako, kule ambako imeshikiliwa, kule ambako imekamatwa, kule ambako imefungwa, Baba, iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe kwa uweza wako, iachiliwe kwa mkono wako, iachiliwe kwa uweza wako, iachiliwe, iachiliwe mioyo ya watu wako wa Mbezi Luis, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa. Kila aina ya kifungo kilichofunga mioyo yao, hicho kifungo kiachilie. Kila roho iliyokamata mioyo yao, kila nguvu iliyokamata mioyo ya watu wako, hiyo nguvu iwaachilie, hiyo nguvu iwaachilie, hiyo nguvu iwaachilie. Kule ambako wamepelekwa kwenye upotoshaji na adui, waachiliwe, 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 waachiliwe kwa jina la Yesu, waachiliwe kwa jina la Yesu, waachiliwe kwa jina la Yesu, warudishwe, warudishwe, warejeshwe, warejeshwe walikofungwa, walikozikwa, walikoibiwa, kwenye mashimo, kwenye magereza, kwenye kifingo, waachiliwe, waachiliwe, warudishwe, wafunguliwe, waachiliwe, waachiliwe, warudishwe, wafunguliwe, waachiliwe, warudishwe, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, achilia hofu yako ndani ya mioyo ya watu wako. Achilia Bwana hofu yako ndani ya mioyo ya watu wako kwa jina la Yesu. Achilia utayari ndani yao kwa ajili yako. Achilia utayari ndani yao kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Achilia utayari ndani ya mioyo ya watu wako Bwana kwa ajili yako, kwa ajili yako. Achilia utayari. Roho Mtakatifu, weka utayari kwenye mioyo ya watu wa Mbezi Luis kwa ajili yako. Wawe tayari kwa ajili ya kusudi lako, wawe tayari kukutumikia, wawe tayari kutoa muda wao, kutoa miili yao, wawe tayari kwa ajili ya kile ambacho Baba wa rehema umekusudia kukisimamisha, kukiinua mahali hapa. Bwana wa majeshi, weka utayari kwenye mioyo, weka mzigo wa kuomba, weka kiu, weka shauku, wape neema ya kujitambua kwamba e Bwana, liko jambo ambalo umelikusudia na wao ni wahusika, na wao ni wahusika. Baba, simama, pita kwenye mioyo na nguvu zako. Yehova, simama, pita kwenye mioyo na nguvu zako na uweza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yehova, tunaomba kwa ajili ya watumishi wako walioko Mbezi Luis, wako watumishi, wako viongozi, wako watumishi, wako viongozi. Baba, unawajua kwa majina yao na nafasi zao na majukumu ambayo Mungu wa rehema wewe umewapa katika usharika wa Mbezi Luis. Tunawainua kwako, tunawaleta kwako. Wao ni vyombo vyako, ni kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Wao ni wanadamu, wana madhaifu, wana mapungufu. Kumbuka rehema kwa ajili ya madhaifu, kwa ajili ya mapungufu walio nao. Kuna mahala ambako wameifanya kazi yako kwa ulegevu, kwa udhaifu. Kuna mahala ambako wameshindwa, e Bwana, kujitambua kwamba umewaweka ili kupitia wao jambo la kwako lipate kusimama. Wale ambao hawajitambui, Baba wa rehema, wape neema ya kujitambua. Wale ambao hawajui kwamba ni watumishi wako, ni vyombo vyako, wape neema ya kujitambua kwa jina la Yesu. Kila idara, kila taasisi, kila idara, kila kiongozi, Baba, sema na maisha yake, sema na maisha yake. Guse Bwana, gusa Bwana. Rika baba, rika posiki, robo shata, darabasira, doroboshiti, darabosaka, rikosara, mandorobosi. Tunawainua mbele zako Yehova, tunawaleta kwako e Bwana, waguse. Tunawaleta kwako e Bwana, waguse, watembelee kwenye vituo vyao, watembelee kwenye mioyo ya watumishi wako, viongozi wote watembelee, watenda kazi wa usharika huu watembelee kwenye vituo vyao, mahali kokote waliko Jehova, tembea kwenye maisha yao, tembea kwenye maisha yao, leta mabadiliko kwenye fikra, kwenye mawazo, leta mabadiliko kwenye mioyo yao, kwenye roho zao, leta mabadiliko kwenye akili zao. Ee Mungu, wakatambue kwamba umewaweka kwa kusudi lako kwa wakati huu, ili wasimamishe kazi yako mahali hapa, ili wasababishe jambo la kwako lisimame mahali hapa. Inawezekana kabisa kuna ambao adui amewakamata kama mateka na ndani yao ameweka roho ya kupinga. Waponye Bwana, waponye Bwana, waponye Bwana, maana unaweza. Waponye Bwana, maana unaweza. Waponye Bwana, maana unaweza. Waponye Bwana, maana unaweza. Waponye Bwana, maana unaweza.
Kwa jina la Yesu tunajua kwamba sio wao, ni yule adui anayeiba, sio wao, ni yule adui anayeiba. Ee Mungu, pita katikati yao, ondoa hiyo roho ya kupingana, ondoa hiyo roho ya kushindana na jambo la kwako, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo nguvu kwa mkono wako inayopingana, inayoshindana na jambo la kwako ndani ya watumishi, ndani ya viongozi. Ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, maana unaweza, maana unaweza. Waponye, uwatengeneze, kwa kuwa Mungu wao ni kazi ya mikono yako, wao ni kama udongo kwenye mikono ya mfinyanzi. Unaweza kuwafinyanga tena, unaweza kuwafanya tena, unaweza kuwafanya tena, ili wakubaliane na shauri lako, ili wakubaliane na mpango wako na mapenzi yako, ili wakubaliane na shauri lako. Kinachofanyika mahali hapa Jehova ni kwa ajili ya utukufu wako. Lakini Bwana, tazama jinsi ambavyo wengine wala hawana habari kwamba kuna kitu kinachowahusu kilicho cha kimungu mahali hapa ambako wanatakiwa waweke nguvu yao, wasimame kwa ajili ya kuomba. Wengine hawana habari, lakini Bwana unawasubiri kwenye zamu kwa ajili ya kuomba, unawasubiri kwenye zamu kwa ajili ya kuomba. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu, warehemu kule waliko. Pako sira mendorobo saka rimandoro rika masaka darabaseke rikosika karabosa ramandoria sirabakoria sekeriando rimosaka ikarabasa. Wainue Bwana, wape neema ya kutambua kwamba hii ni nafasi yao, hii ni zamu yao, wanapaswa katika hili jambo, wanahusika kwenye hili jambo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sio kwamba tunawashtaki, bali Bwana tunawaombea mbele za uso wako, ili Mungu wa rehema wakakubaliane na kile cha kwako, wakahusike na kusimama kwenye ile nafasi uliyowapa, ili la kwako likatendeke, ili la kwako likasimame. Wainue Bwana kule waliko, utawaleta kwa njia gani wewe unajua, utawagusa kwa namna gani wewe unajua. Lakini Mungu, naomba mkono wako uwaguse, waguse Bwana, waguse Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunaomba kwa ajili ya vikundi vyote ambavyo Mungu viko katika usharika wa Mbezi Luis, tunaendelea kuwainua watumishi wako mbele za uso wako. Ni waimbaji wanatumika kwa namna mbalimbali. Kumbuka rehema kwa ajili yao, hata pale ambako hawajajitambua kwamba wao ni watumishi, kwamba wao ni watumishi, na kama watumishi unahitaji kupitia kwao, ili Bwana uitende kazi yako, usimamishe kile cha kwako. Wape neema ya kujitambua, wape neema kila mahali waliko Bwana. Yehova waguse, Yehova waguse kwa mkono wako, Yehova waguse na nguvu yako, Yehova waguse na mkono wako, waguse Bwana, waguse Bwana, waguse Bwana, kila kikundi kiguse Bwana. Rika baba rapa seke rimondarabo rika masaka ndarabakori rikosiki rimosaka, kwa jina la Yesu. Sante Mungu uliyetupa neema ya siku ya leo. Hakika Bwana tumeuona huo utukufu wako, tumeziona hizo nguvu zako. Tunaomba Yehova kwa ajili ya kesho ukatutembelee, ukasimame pamoja na sisi, ukatutembelee, ukasimame pamoja na sisi, ukatutembelee, ukasimame pamoja na sisi kwenye kila eneo. Ratiba ya kesho Baba tunaiweka kwenye mikono yako, tunainua hiyo ratiba mbele zako, tunainua hiyo ratiba mbele zako, tunainua hiyo ratiba mbele zako ya siku ya kesho. Ukasimame Bwana, ukaikamilishe. Uliye mkamilifu unayekamilisha, ukaikamilishe kwa jina la Yesu. Tunapoelekea mwisho wa juma hili kwa ajili ya maombi, Bwana, ule upako wa Omega ukadhihirike kwetu, ule upako wa Omega ukadhihirike kwetu. Wewe uliyetupa neema ya kuanza na nguvu zako, ukatupe Bwana kumaliza na utukufu uzidio, na nguvu zako zikaonekane na kudhihirika katikati yetu. Sante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako, kwa ushirika wako. Sante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako na ushirika wako. Sante kwa ajili ya roho ya neema na kuomba ambayo umeiachilia katikati ndani ya watu wako, katikati ya watu wako umeiachilia roho ya neema na kuomba. Ndio maana Bwana tumeweza kuomba na maombi haya. Kuna jambo ambalo yamesababisha kwenye ulimwengu wa roho, vile ambavyo Jana na adui akakiri kwamba tumeharibu vitu vya kwake. Tunaamini kwamba tumeendelea kuteketeza hizo kambi, tunaamini kwamba tumeendelea kuangusha hizo ngome, tunaamini kwamba tumeendelea kusababisha uharibifu kwenye hiyo kambi ya adui. Na e Bwana, kila ambacho adui alikuwa amekizuilia kinaachiliwa na kinadhihirika, kinaachiliwa, kinadhihirika. Horiabashete darabosira rikapakoria siriamanda karabakori rikosaka rimosinda rabosiki riposaka karabosa rimosaka rimosindi riposaka rikababa rakosira dorobosaka rikamaya doriamosi antamando gorikabosa rikamasika, kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mafuta yako. Shika sadaka yako mtu wa Mungu, shika sadaka yako kama umekuja na sadaka, shika sadaka yako. Nimeombe mchungaji atuombee kwa ajili ya sadaka.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema hii. Asante kwa jinsi ambavyo unaendelea kuonekana katikati yetu na nguvu zako na uweza wako. Na sasa e Bwana, tumebeba sadaka katika mikono yako tukiachilia madhabahuni pako, tunapoambatanisha na maombi haya ambayo tumeyaomba hapa, tunapoambatanisha na damu yako Yesu, hiyo damu ya kunyunyizwa, hiyo damu ya uhai, e Bwana, ikasimame kwa ajili yetu na kwa ajili ya maombi haya ambayo tumeyaomba hapa, na kwa ajili ya ushirika huu, na kwa ajili ya watoto wako ambao e Bwana umewaita kwa kusudi lako kulitumikia shauri na kusudi lako katika mlima huu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninaalika neema yako. Baba, ninaalika nguvu zako. Baba, ninaalika uweza wako, ninaalika mamlaka yako na heshima yako iwe dhahiri mahali hapa e Bwana, na katikati ya watoto wako, mfalme mwema, kwa jina la Yesu. Asante hata kwa yule ambaye anafuatilia ibada hii kwa njia ya online e Bwana, ninaomba e Mungu, anaposhikilia sadaka kuiachilia kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya maombi haya, Baba, mkono wako uliotukuka sana ukaendelee kuinuliwa juu yake kwa jina la Yesu. Ukikutana na mahitaji yao kila mmoja kwa namna yake, ninakataa kila ila za adui, kila roho za mauti, mikosi na balaa, ajali na kila ambacho adui anategesha katika nyakati na majira haya, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, ninaomba hiyo neema yako, huo ulinzi wako, hiyo nguvu yako, hiyo mamlaka yako, hiyo neema yako Bwana iwe dhahiri juu yetu Jehova, kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya heshima yako. Mungu, neema yako isipunguke kwetu, uweza wako usipunguke kwetu, na kwa madhabahu hii e Bwana ukaendelee kujibu kila mmoja kwa kadiri ya uhitaji wake. Wapo wenye maumivu ndani yao, wapo wenye vilio ndani yao, wapo wenye uchungu ndani yao. Baba, katika jina la Yesu ukawajibu kila mmoja kwa kadiri ya uhitaji wake. Wanaohitaji kuponywa Baba, kwa madhabahu hii, naam, tunapoleta sadaka kwenye madhabahu hii, tunapokuja e Bwana, tukiambatanisha na damu yako Yesu, uponyaji wako ukawe dhahiri juu yao kwa ajili ya heshima ya jina lako. Mkono wako ulioinuliwa sana ukatukuke juu ya watoto wako, na uaminifu wako ukawe mkuu, na jina lako likaendelee kutukuzwa. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba utusikie. Amen. Amen. Karibuni kwa ajili ya sadaka. Praise team, tafadhali karibu. Niendelee kuwashukuru wale wote ambao kila mmoja Mungu amempa kwa sehemu ya ibada hii mahali hapa. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya wale wanaofuatilia ibada hizi kwa njia ya online TV. Mungu awabariki sana kwa kuungana nasi katika mlima huu, katika kuendelea kulitumikia shauri na kusudi la Mungu katika madhabahu hii.
Twasema asante, twasema asante, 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 Twasema
Twasema asante, twasema asante, asante,
asante, twasema asante, asante, asante Baba, asante,
asante, asante, asante.
asante, oh.
Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, ninawaachilia watoto wako hawa ambao umewapa nafasi ya ibada jioni ya leo na maombi haya. Ninawaachilia mikononi mwako e Bwana, nikiuliza uweza wako juu yao na nguvu zako na mamlaka yako. Damu yako Kristo Yesu ikaendelee kunena mema kwa ajili yao hata wanapoondoka hapa Baba, uso wako uende nao, mkono wako Bwana uwashike kuwapigania na kuwatetea. Hiyo damu yako Yesu ikasimame upande wao kunena mema, kuwaepusha na kila ila za adui, mikosi na balaa, ajali na mauti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Baba, usiwapungukie kila wakati na kila mara, wakaendelee kukuona wewe na nguvu zako, wakaendelee kukuona wewe na uweza wako. Naam, jina lako likaendelee kutukuzwa katikati yao na kwenye nyumba zao. Ninaweka na ratiba zao za siku ya kesho katika mikono yako e Bwana, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye mashamba, kwenye mifugo na kila mahali ambapo wanapata kipato. Ninaomba neema yako ikawaonekanie Jehova, nikiwatenga na kila roho zote zinazoinuka kinyume nao, roho za kichawi na kishirikina, roho za magonjwa ya kuambukiza na ya kurithi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, ninaomba ukawainulie msaada kutoka mbingu zako takatifu, uwe upande wao e Bwana kuwategemeza na kuwatetea, uwe upande wao e Bwana kuwalinda na kuwatunza. Naam Baba, katika jina la Yesu, wafungulie huo mlango wa neema na baraka, wafungulie huo mlango wa neema na kustawi, wafungulie huo mlango wa neema na kuheshimika. Kibali chako cha kimbingu kiambatane pamoja nao wanapoingia na wanapotoka. Usiwaache e Bwana, bali jina lako likaendelee kutukuzwa katikati yao. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba utusikie. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, muwe na jioni njema, na kesho Mungu atukutanishe tena kuendelea kumpa heshima ya ibada mahali hapa. Niwashukuru wote ninyi ambao mnafuatilia kupitia online TV kwenye YouTube, Facebook na kule Salem Radio. Mungu awabariki sana kwa kuungana nasi jioni ya leo, na amani ya Kristo iwe nyingi juu yenu mnapoingia na mnapotoka. Amen.